Who start knocking? Nani huwa anabisha huku?
Sasa uko aje?
Poa sana, karibu. Niko poa.
Okay. Ndo kufika ndio kudonjo.
Ah, ndio kudonjo.
Eh, ndo kudonjo.
Ah, karibu.
Asante.
Eh, nilikuwa nimekuongojea.
Eh,
Hey, it's been long.
so long.
Alafu
Alafu huku mko aje kwa kina ndoa?
tunaendelea poa.
Eh, na kabebi kamegrow.
Yeah, sana.
Hebu kashike. Kaeke huko.
You mean umekuja hivi?
Aje?
Hivyo venye uko?
Niko aje?
Like umekuja kama umevaa hivi crop top, your thighs are outside and it's cold.
Kwani shida iko?
Like you should cover yourself.
I cover myself. Me, I'm not married like you.
Ujapatana na my husband hapo nje?
Your husband, your husband. Sijapatana na yeye mimi.
But unajua ama give me a minute nakuja.
Okay. Na remote iko?
Shika.
Ya, nifanyie?
Hebu jifunge. Unajua my husband anakujanga tu hata.
Ah, ah, we mi sitaki.
Unajua hatuwezi kaa hapa. Unajua my husband anakuanga tu weird. Hapendi kuona hivyo. Unaona?
Ah, hapana, mi sijifungi.
Si unaona venye mimi navaanga my husband.
Hebu nisaidie remote.
Imagine atakuja kunikelelesha anze kuniuliza mbona marafiki zako wanavaanga vibaya, wanakuinfluence.
Na sasa si it's my body.
Yeah, but since you are inside my house, you have to cover your body.
Hapana, mi sitavaa.
Babe,
Hapana, mi sivangi hizo, mi sitaki.
unajua sahii hujaolewa huwezi elewa, but ile siku utakuja uolewe kama mimi.
Ah, ah, mi sivai maleso.
Babe, funga aki tu please. Si juu yangu, funga tu juu ya my husband.
Okay, because of you, because you are my friend.
Yes. Babe, sijasema ujiekelee uache mapaja ingine nje. Are you a seducer? Do you want to seduce my husband?
Acha kunishautia, acha nifunge basi. Happy?
No, I've said unajicover hivi vizuri like hivyo unapata hata my husband akiingia. Unajua my husband hapendi kuona vitu zenye zijafunikwa. Let me tell you something about my husband.
Ah, ni sawa basi, nimejifunika. Sawa basi.
Yes. So ulikuwa unaniambia aje?
Ah, hata umeniboo.
Ah, nimekubo. Ni sawa basi. The door is open. Venye tu umekuja unaweza mind kutoka, si kwa ubaya.
Siendi, nitoke huko kwote, nimelipa cab 800 na venye huku kwenyu ni mbali. Kwanza unaishi ushago.
Lakini babe una
Hizo milima zote unajua cab umeongezea 500 extra.
Yes, juu ya amani, juu ya amani. Unajua venye huku nje maisha imenikimbiza. Nikaona the only safe place for me ni ndoa. That's why I settled.
Na ndio maana ukahamishwa ukaenda huku ushago kabisa.
Eh, hakuna kelele. It's not like Nairobi.
Like from the main road.
Unajua mambo na noise pollution. Venye Arsenal wametupigia kelele nini. Imagine sasa venye Arsenal walikuwa wanapiga kelele huko Nairobi, sasa ningekuwa Nairobi.
It's okay, I understand you.
Na tena niko na mtoto.
You are on your prime. It's okay.
Yeah.
Ni sawa basi, alafu mnaendelea aje huku kwa kina ndoa?
Eh, sisi tuko poa, I can't complain.
Mko poa?
Yeah.
It's good. Mi nilikuwa nimetoka Dunda jana.
Hata mimi unajua niliachananga na hizo story but tuseme tu maisha imekuwa poa.
Ambia mtoto wako anyamaze.
Ah, acha ajibambe, unajua sasa ndo anajaribu kudevelop speech. So anything you say anarudia. Anajaribu kuongea.
Na ita auntie akapeleke na huko.
Si ndio kama? Ah, wachana, unajua. Okay, hata sijui nikwambie nini.
Sasa mbona uliolewa? Acha nikwambie. Kuna klabu ingine imefunguliwa. Hiyo klabu iko na hivi wababa. Wababa wamejaa hivi. Magari wanaendesha. You wasted yourself. You wasted. Mi jana tumelewa, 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 nimedance. Kimbaba kimekuja hapo. Unajua yeye ndo ameni drop home. Alini drop na kaniachia 10,000 only.
Oh.
Na hakuna anything. Nilidance tu.
Like kudance tu akakupea 10K.
Aka imagine kudance tu.
Wow. That's a good deal.
Yeah. Yeah. Na si unaona umejiwaste na marriage. Ami alinipea 10,000.
Ameniambia juu jana nilichoka, leo ni relax, kesho ananipeleka out.
Imagine you dance, You dance, mimi I didn't do anything and my husband is paying rent for me.
Next week.
Like tuseme tu niko sawa. All in all, a win is a win. Eh? Enemy is the problem. Like poverty is the enemy in this case.
It's okay. Nilikuwa nimekuja kukwambia huyo mbaba ananipeleka Maldives next week. Yeah. Ameniambia ni get ready, ni get prepared. Si unajua I'm not working. Na mimi nakaa two bedroom, I pay everything. Kuna wababazi watatu. Huyu nimepata ni wanne. Huyu sasa atakuwa ananipeleka ma vacation, ma out. Huyu mwingine ananilipianga rent, niko na wa shopping, niko na vitu kama ma wigs, ma nails, vitu kama hizo. Mi nakuanga tu sorted. You see the kind of life I'm living? Yes. Mi sasa next week naenda. Usisikie vibaya.
Sijasikia vibaya. I'm just let's say I'm happy for you.
It's okay. Sasa mimi nilikuwa nimekuja kuambia naenda Maldives. Alafu naona tukitoka hapo, si ati narudi home, nakaa Maldives one week. Alafu nimemwambia badala turudi home, twende tu Dubai.
Oh. So babe, as I was saying, my husband is about to come.
Yeah, sasa
Na apendi nikikuwa na wageni kwangu.
hata sijakwambia, acha nikwambie, kuna duka mpya imefunguliwa ya mawigs.
Please. Ni sawa. Twende.
Nakwambia wako on offer.
Si you see I'm married, mimi hata I don't need those wigs, babe. Me, I don't need those hairs. What are they for? Me, I'm married. I'm happy the way I'm living. My husband told me nakanga vizuri hivi.
What?
Nashanipenda, sitaki kupendwa tena. So sini haja ya kuvaa hizo.
Okay, it's okay. Mi nimechoka na wewe na your husband. Nilikuwa tu nimekuja kukuchana. Unaona hata ukiwa kwa marriage, si lazima ushukwe vitu kama hizi. Siambie basi your husband akubuyie ka wig.
But babe, siendangi mahali. Si mimi I'm a stay at home mom.
Ah, ah, lazima ukae smart. No, no, no. Ukae smart akubuyie tu wigs, uache kuvaa madera kila saa. Kuna hizi pajamas zinakuwa.
But I can't look demure inside the house.
Ah, ah, you must look cute. Kuna hizi pajamas ziko unavaa tu kwa nyumba, you look good. Si kila saa madera, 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 maskin tight ndani, matops. Ona sasa venye unakaa. Hata kama uko kwa nyumba, kaa tu smart.
Unajua my husband alisema
Achana na your husband, kila kitu your husband. Kila kitu your husband. Si lazima uvae hivi madera. Madera vaa huko ushago ukienda shambani.
but my husband anapenda village looking girls. So unaona hata wewe ukikuja ukikaa hivi, my husband hata he can't look at you twice, imagine.
Hapana, ni hata unanibona hizi maleso.
I'm telling you the truth.
Sasa wewe anakulook twice juu yani umevaa madera.
Mimi hata ani look twice, anani overlook.
Okay, ni sawa basi. Okay, nisaidie basi juice nikunywe. Ama hakuna juice?
No, juice nilikuwa nayo nimewekea my husband. So my husband ameniambia,
Ah, unanibona your husband hata nipe bagi yangu.
babe, acha nikuzindikishe.
Sitaki usinizindikishe.
You are forgetting your phone.
Na ni kadi yako. Kaa kwako na usinitafute, mimi si rafiki yako.
Babe. Babe. Babe, I'm sorry.
Nimeenda. Nimeenda, mimi si rafiki yako. So nitafuta wewe. Tafuta married women like you. Ukae na wao. Tafuta marafiki wengine sijui wanakuanga aje.
Babe.
Mi sitaishi na watu wameolewa wananga mwelekeo wa maisha. Mtu namwambia Maldives ananiambia husband, husband all the time, husband. Namwambia mi napelekwa Maldives, mambo ya wig, yani my husband. Wewe, na huu mtoto wako, hebu kuja uchukue mtoto wako. Songa huko. Acha kuniangalia. Na usiwe nipigia simu.
Okay, I'm sorry, babe.
Nimeenda. Nimeenda. Usiwe nitafuta.
See, I was just...
Usiwe nitafuta, naenda kukublock. Acha kuniangalia na huyu mtoto wako.
Babe. I'm sorry, babe. Babe. Hata amefanya vizuri, ameenda. Mimi hata sipendi hiyo kisichana. Alikuwa amekuja anakuja kwangu kama amevaa uchi, ndio akuja nibie bwana. Anakuja nibie bwana yangu, anataka kunibia, anataka kunivunjia ndoa. Hey, akwende huko. Hata sikuwa nataka akuje kwangu. Ni venye tu nilikuwa bored, I wanted someone to talk to. Yeye anajifanya hapa anakuja kama amevaa nusu uchi, hata hana aibu. Husband snatcher yeye.